Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? E bwana, tume langu uko safi kabisa. E bwana, kwangu mimi hapa Mr. Chapo TZ niko safi kabisa, mambo enda freshi, mambo enda balabala kama kawaida. Bwana, ni siku nyingine tulivu kabisa, siku ya tarehe 29 mwezi huu hapa wa 11 katika mwaka 2022. Bwana, hii hapa ni taarifa nzito kweli kweli. Hii hapa ni taarifa nzito kweli kweli. Yaani hii ni taarifa ya majonzi moja kwa moja imeikumba familia ya mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Mambo ni moto kweli kweli katika siku hii hapa ya leo katika nchi hii hapa nzima ya Tanzania. Nikwambie tu kwamba hii hapa ni taarifa ya majonzi ambayo moja kwa moja imewakuta ama imemkuta mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Lakini katika upande mzima wa pili, nazungumzia upande ule wa WCB, basi wao kama wao wana furaha kwelikweli baada ya kufika Katari wakiwa salama kabisa, salama wasalimini. Sasa kwa upande mzima wa timu ya Konde Gang, moja kwa moja kwa mtu mzima Konde Boy ni maafa mazito. Ninapozungumzia maafa mazito basi namaanisha haya ni maafa mazito ambayo moja kwa moja yamemkuta mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Nikwambie tu kwamba na hili ni tomeni langu, utakuwa umeshaona vitu ambavyo viko sawa katika upande mzima wa Harmonize na upande mzima wa bibi mama wake ambaye ni Kajala Frida. Nikwambie tu kwamba siku hizi hapa ama wiki hii hapa moja, ukichunguza kwa makini zaidi utagundua wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize amekuwa akienda gym peke yake. Yani amekuwa akienda gym peke yake bila Kajala Frida, na Kajala Frida amekuwa akienda gym peke yake bila Harmonize. Yani Kajala Frida amekuwa akienda gym tofauti na mtu mzima Harmonize Bakhresa. Lakini ukiachilia mbali swala hilo, utagundua wazi kabisa kwamba hata ile kupostiana kama ilivyokuwa before ama ilivyokuwa huko hali huko nyuma, yani Harmonize amepunguza kabisa kabisa kumposti mpenzi wake. Namzungumzia hapa Kajala Frida katika peji yake nzima ya Instagram, lakini pia vile hata pia Kajala Frida amepunguza kwa asilimia kubwa sana kumposti mtu mzima Harmonize Bakhresa. Sasa bwana, jambo hili hapa limefika mbali zaidi. Siku hii hapa ya leo jambo hili limefika mbali zaidi baada ya mtoto wa Kajala Frida, namzungumzia hapa PAULA KAJALA, yule mtoto ambaye amekuwa akisumbua kweli kweli katika walimbwende wa nchi hii ya Tanzania, basi amekuwa na jambo zito ambalo alifanya siku hapa ya leo ambalo moja kwa moja limeleta ishara tofauti kabisa na kuzua mambo makubwa makubwa mno katika penzi la mtu mzima Harmonize na mpenzi wake ambaye ni Kajala Frida, Mama P, Mama Paula. Nikwambie tu kwamba kama utakuwa mfuatiliaji mzuri utagundua wazi kabisa kwamba nilivyokuambia huko nyuma ni vitu ambavyo viko wazi kabisa. Yaani watu hao wawili wamekuwa wapostiani, lakini pia vile wamekuwa hawaendi gym pamoja katika wiki hii hapa moja nyuma. Lakini sasa siku hii hapa ya leo moja kwa moja ukipita katika mitandao ya kijamii, nazungumza sana katika mtandao ule pale wa Instagram, kitu ambacho kimefanya mtu mzima mtoto wa Kajala Frida, namzungumzia PAULA KAJALA, ni cha kustajabisha. Leo hii hapa kama unavyokuona hapo, hiyo ni picha ambayo inaonyesha enzi hizo Kajala Frida akiwa binti kabisa na mpenzi wake wa zamani ama babake PAULA KAJALA, namzungumzia Papi Frank Majani, producer wa kitambo hicho. Hiyo ni picha ambayo imeonyesha wazi kabisa amemshika vizuri, lakini chini kuna makopa, kuna kopa moja, alafu kuna kopa ya mikono, alafu kuna kopa la pili. Hii ina maana kubwa mbili, ina maana kwamba labda mtoto huyu ama PAULA KAJALA amemisi wazazi wake waweze kurudiana, lakini pia vile inaonyesha ishara za wazi wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa katika upande mzima wa Kajala Frida na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Sasa ukiachilia mbali swala hilo la PAULA KAJALA kuposti picha ikimaanisha mama yake ambaye ni Kajala Frida akiwa na babake mzazi P Funk Majani. Swala lingine bwana ni kwamba ukipita katika peji nzima ya Instagram ya PAULA KAJALA, moja kwa moja utakuta kitu ambacho hakipo sawa pia. Utagundua wazi kabisa kwamba mtoto huyu, namzungumzia PAULA KAJALA ambaye mwenye takribani followers 1,100,000 katika mtandao ule pale wa Instagram, ukisearch pale juu Harmonize hupati. Lakini pia kuja kwa mtu mzima Konde Boy ambaye ana takribani followers milioni 9, na ukiandika pale the real PAULA KAJALA hayupo.
Yani PAULA KAJALA amemunfollow Harmonize, lakini pia vile vile hata pia Harmonize mwenyewe amemunfollow PAULA KAJALA. Sasa hapa hii ni sababu ambayo moja kwa moja imewashtua watu wengi na kutengeneza hisia tofauti tofauti za wadau tofauti tofauti katika nchi hii nzima ya Tanzania. Lakini pia vile vile ukipita katika peji nyingine ya udaku katika mtandao ule pale wa Instagram utagundua wazi kabisa kwamba PAULA KAJALA akiwa na mamake mdogo, akiwa na wadogo zake wa kike na wa kiume, na akiwa na babake mzazi kabisa ambaye ni P Funk Majani, kama unaweza kuona hapo. Na hiyo ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa kati ya Harmonize, PAULA KAJALA na mama yake mwenyewe ambaye ni PAULA KAJALA. Hivyo basi watu tofauti tofauti na peji tofauti tofauti za mitandao ya kijamii zinasema kwamba huenda kuna kitu ambacho hakipo sawa, labda Kajala Frida na Harmonize wameweza kuachana na ndio maana wamefanya hivi ambavyo vimefanyika katika mitandao hiyo ya kijamii. Tusubiri tuone kipi kitakuwa cha ukweli. Je, kuna kitu ambacho kinakuja kama ni kiki kwa ajili ya Harmonize na Kajala Frida, ama ni kweli kabisa hawa watu wameweza kuachana na mapenzi yao yameweza kufa katika siku hizi hapa za karibuni katika mwezi huu hapa wa 11. Ukiachilia mbali lakini swala hilo ni kwamba tunafahamu kwamba mtu mzima Kajala Frida alipewa kazi pale katika timu nzima ile ya Konde Gang. Yani yeye ndiye alikuwa meneja namba moja katika timu nzima ile ya Konde Gang, katika kusimamizi wa timu nzima ile ya Konde Gang. Sasa tusubiri tuone, je, kazi yake itakuwa ikipo pale pale ama kazi yake nayo ndio itaweza kuisha baada ya tu mapenzi ya Harmonize na Kajala Frida kuweza kuisha. Tuone, je, mapenzi na kazi vyote vitakuwa vimeondoka kwa mtu mzima Harmonize kutoka kwa bidada ambaye ni Kajala Frida, ama itakuwaje? Tusubiri tuone nini ambacho kita happen this time around. Lakini hiyo ni kweli, hiyo ni kitu ambacho kipo wazi na kitu ambacho kipo wazi kabisa. Nimeweza kuonyesha sasa hivi kwa sababu kimetokea masaa machache nyuma, yani hata masaa 5 kijafika katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana, yani mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, na mtoto huyu hapa tunafahamu kwamba alisha pataga skendo ya Harmonize. Yani Harmonize alikuwa akimtaka kimapenzi PAULA KAJALA, yani ale kuku na mayai yake, lakini tunafahamu kwamba PAULA KAJALA alikuwa mbishi mbishi na vitu kama hivyo, lakini wakaweza kusamiana na mambo akawa sawa kabisa. Labda hivi leo mambo yamerudi tena kama zamani na kuwa katika upande ule wa paka na panya. Na nikukumbushe tu kwamba duka ambalo anamiliki PAULA KAJALA, duka lile ambalo liko pale mitaa ya Mwenge, ni duka ambalo Harmonize ndiye alitia pesa takribani milioni 100 kumfungulia duka mtoto huyu hapa, namzungumzia PAULA KAJALA, ili mradi tu aweze kumsamehe na aweze kurudisha moyo wake nyuma na kuflash vile vitu ambavyo vyote vilitokea katika kipindi hicho kuhusu Harmonize kumtaka PAULA KAJALA, lakini pia vile vile kutembea na mama yake mzazi ambaye ni Kajala Frida. Bwana, mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Cha msingi ni wewe tu kudondosha comment yako kwenye comment section, lakini pia vile vile make sure umsubscribe kwa ajili ya update nyingi kama hizi.